The crown. Ile taji ambayo imewekwa pale mbele. Na kama Mkristo kuifikia ile taji si rahisi, wacha niwaambie. Si rahisi. Lazima utumie nguvu. Lazima ujinyime. Lazima umpende Mungu. Lazima umuogope. Ile taji iko pale mbele. Si rahisi. Lakini ukiwa ndani ya Mungu na Mungu awe ndani yako, basi tena itakuwa rahisi. Mbinguni ni mbali wanadamu. Tuache mchezo. Tuweke mchezo kando. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mchezo, weka mchezo kando. Biblia inasema ataharibu dunia ghafla. Ghafla. Na hii inanikumbusha no one knows the day. Mungu alitunyima hiyo, lakini kwa sababu ya upendo wake akatupatia ishara fulani ambazo zitatendeka. Ambazo ukisoma kitabu cha Mathayo, sote ni kama zimetendeka. Inayongojewa ni kurudi kwa mwana wa Mungu. Uko ready? Usipokuwa ready, basi huu moto tumeongea hapa utakutana na wewe na utatupwa katika lile ziwa la moto linaotokota, moto unaotokota. Nilikuwa naambia watoto unarusha huu moto kama hawajui uchi, nikamwambia mnajua uchi. Kuna kitu tunaita ile itashikana kwa Kikisii tunaita the end. Ile imeshikana, unatengeneza uchi huko koroga mzuri, ile imeshikana hivi, ama urushe kakitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanaenda chini kanatokea, yaani kanacheza. Wanadamu, hivyo ndivyo tutakuwa kama hatutamtii Mungu. Hautakufa. Biblia inasema ni umilele, hakuna kifo. Kama wale wameenda mbinguni, wameenda kujienjoy, na pale hautakufa wala hawatakufa na utakufa. Eternity, no death. Amua leo utamtumikia nani? Tumikia shetani na vilivyomo duniani. Wacha tukose, lakini siku moja tutapata mbinguni. Biblia inasema dhahabu na fedha ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ni mwaminifu, hawezi akaacha tukose zaidi ya kwamba tunakuwa na mind ya kwenda kuiba. No, he will not. Kukosa nao kama Mkristo utakosa. Wacha niwaambie, hakuna siku utapata kila kitu. Kukosa utakosa. Ndio ujue kwamba kuna Mungu, kwa sababu maana ya kukosa ni nini? Ukose kwa muda fulani ndio Mungu akupatie, so that you can be able to know there is a God. Usipokosa utajuaje kuna Mungu? No, au usipokuwa mgonjwa upone, utajuaje kuna Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Pigana vita vyema, shinda na uchukue lile taji ambalo saa hizi kila mtu anasema ningechukua hilo taji nifikie kikomo pale, hatima yangu itakapofika nipate nimefika pale mbinguni kwa Baba. Ni hatari sana. Ayubu akasema afadhali singezaliwa. Kuzaliwa kwa mwanadamu kunaanzana na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa mwanadamu kunaanzana na shida. Acha nikusomee hii kidogo. Kitabu cha Ayubu 14 Mstari wa kwanza. Chapter 14 mstari wa kwanza. Nisome haraka haraka. Naona watu wengi wamechoka, but nipe tu dakika kidogo namaliza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Si mimi, si maneno ya Lameki, ni Biblia imesema. Ni Biblia imesema. Unapozaa mtoto tu hivi amefika dunia, shida zimeanza na safari imeanza tena ya kufanya nini? Ya kurudi. Umezaliwa saizi, umeanzana na shida, umeanzana na mwendo, umeanzana na hiyo safari ya kurudi tena kwa Baba. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kuna mtu hajazaliwa na mwanamke hapa? Shida zake hakuna tabu. Bwana Yesu asifiwe. Huchanua kama ua, anachanua kama ua, kisha kunyauka. Unamwona leo, kesho hayuko. Ni kama hii ua, ingekuwa niko hai, tukikuja next week andiko iliona hili. Ukipita asubuhi unapatana na maua limechanua vizuri, ukipita jioni limenyauka. Imagine tumelinganishwa na Biblia inajaribu kutuambia nini? Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako na Muumba wako. Siku ya mwisho inafika, tengeneza maisha na Muumba wako.